Ni mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Hapa tuko Mlimani City, tuna kama siku ya 10 hivi, na kikubwa tunachofanya hapa sisi ni kuwezesha au kuwafikia wanafunzi wale ambao wamemaliza kidato cha sita na kidato cha nne, kwa kuwa dirisha la udahili lilifunguliwa toka tarehe 17 kwa ajili ya kudahili vyuo vikuu. Sisi ni Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, ni chuo kikuu cha serikali, tunapatikana Kilimanjaro Moshi, lakini pia tuna tawi lingine liko Shinyanga, eneo linaloitwa Kizumbi. Kwa mwaka huu wa masomo tumekuja kwa ajili ya kudahili wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha sita na kidato cha nne kwa ajili ya kuanza masomo mwezi wa 10 mwaka huu, katika mwaka huu wa elimu. Lakini pamoja na hayo, sisi tuna upekee wa tofauti na vyuo vingine, kwa maana hapa tunafanya udahili bure kabisa, na mfumo wetu pia tunaotumia udahili mrahisi sana. Mwanafunzi anatakiwa tu awe na namba yake ya form 4, namba ya form 6 na tarehe ya kuzaliwa, basi anakuja hapa anasajili bure kabisa, na tuna wataalamu wako hapa wamekaa, tunawasajili. Tutakuwepo mpaka siku ya Jumapili hapa jioni. Kwa hiyo kwa sababu kesho ni weekend, tunawakaribisha sana vijana ambao wako Dar es Salaam na wazazi. Tunajua kuna vijana wengine sasa hivi wako jeshini, lakini wazazi wao wako huku. Kwa hiyo mzazi anatakiwa tu aje na namba ya form 4 ya mwanafunzi pamoja na form 6 na namba ya simu, tunamfanyia udahili bure kabisa hapa Mlimani City. Tuko Mlimani City entrance ya pili, karibu na ATM ya CRDB. Kwa hiyo tunawakaribisha. Sisi program tunazotoa ni kuanzia certificate. Tuna program kama 7 ya certificate kwenye maeneo ya biashara, tuna maeneo ya human resources, tuna sheria, lakini tuna eneo la ushirika pia tunatoa certificate hapo. Na hizo certificate zote zina diploma yake. And then baada ya hapo pia tuna bachelor degree. Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi tuna bachelor degree 12. Na mengi yamebase upande wa biashara, tuna uhasibu na fedha, tuna uhasibu na kodi, tuna mambo ya ushirika, tuna bachelor ya procurement, tuna bachelor ya human resources, tuna bachelor ya ICT, tuna bachelor ya sheria, tuna bachelor ya community development, tuna bachelor mpya kabisa ya cooperative management ambayo imeanzishwa tu mwaka huu. Lakini pamoja na mambo mengine pia tuna postgraduate diploma, tuna masters mpaka PhD. Yeah.
Katika haya ambayo mnayafundisha ama kuyafanya, pengine sasa hivi kuna changamoto ya ajira, nafikiri mtu akihitimu haya ambayo mnayafundisha itakuwa ni rahisi zaidi kuondoa changamoto ya ajira huko mtaani ama inakuwaje?
Sisi Chuo Kikuu cha Ushirika tuna program, katika program zetu zote tunaweka kipaumbele cha kwanza ni mwanafunzi aweze kujiajiri baada ya kumaliza masomo yake. Hicho ndio kipaumbele cha kwanza. Kwa hiyo kuna kozi maalum wanafundishwa, moja hapo ni entrepreneurship, nyingine ni mambo ya business planning ambayo mwanafunzi yeyote anayesoma Chuo Kikuu cha Ushirika lazima asome, na hiyo ndio inamsababisha aweze kuweza kujiendeleza baada ya kumaliza masomo yake. Lakini pia kwa kuongeza hilo, sasa hivi tuna project inaitwa HIT, nafikiri mnayafahamu vyuo vyote, ambayo tumerejea mitaala yote ya Chuo Kikuu cha Ushirika na vyuo vingine pia wamereview kwa ajili ya kuwezesha wanafunzi wawe linked na industry na soko. Asante sana. Kwenye eneo la ubunifu na utafiti, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi tumejikita vizuri sana. Kwa mfano tuna hiyo program ya ICT ambayo inaitwa Business and Information Technology, lakini pia tuna program nyingine mpya tunazidevelop. Tumeintegrate sana ubunifu hizi mpya zinazokuja, kwa mfano kwenye artificial intelligence, akili bandia na mambo mengineyo, ili kuwasaidia wanafunzi waweze kujiweza kubuni baadhi ya vitu mbalimbali. Lakini pia kwenye eneo la kuangalia talent za wanafunzi, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kama mnavyofahamu, kama wanaofuatilia michezo, sisi tuna uwanja mkubwa wa michezo wa hadhi ya ligi kuu. Kama mnafahamu, timu ya Polisi Tanzania iliyokuwa Kilimanjaro inatumia uwanja wa Ushirika Moshi, ambao ni uwanja wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Na pale tumetoa vipaji vingi sana. Kama wanafuatilia michezo wanamfahamu mchezaji anaitwa Reliant Lusajo ambaye yuko Dodoma Jiji, alicheza Yanga, alicheza wapi? Yule ni mwanafunzi wetu, alimaliza pale na Yanga walikuja kumwona pale pale chuoni akiwa anacheza. Na kuna wengine wako, kuna mwingine yuko Polisi Tanzania anacheza mpaka sasa hivi na wengine wapo. Lakini kwenye vipaji pia wapo, nafikiri mnamfahamu mwanamuziki anaitwa Maua Sama, amesoma pale Na chuo kimemlea kwenye ubunifu wake mpaka leo hii ni mwanamuziki mkubwa. Namfahamu Ozu, naye ni mwanafunzi wa pale, amemaliza amesoma pale. Na kwenye ubunifu kwenye eneo la uongozi mnamfahamu Mheshimiwa Makonda, naye ni product ya pale, amesoma pale miaka 3, na wengine ambao wanafanya vizuri katika soko. Kwa hiyo kwenye ubunifu tunafanya vizuri na talents za wanafunzi wetu pia tunazi promote vizuri. Tuna idara ambayo inahusika mahususi kwa ajili ya kusimamia ubunifu na katika maeneo mbalimbali.
Asante sana.
Asante.